Wakati watu wengine walikuwa bado wanauliza maswali kuhusu universal health coverage, nyinyi watu wa Bomet mko mbele sana. Mulisikia siku ya Madaraka Day, no, siku ya Jamhuri, mulisikia nilitangaza ya kwamba kati ya counties tano ambazo ziko mbele kwa registration ya universal health coverage ile kwa SHA, moja yao ni Bomet County. Mjipigie makofi watu wa Bomet. Yaani nyinyi mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Wakati watu wengine wanataka kufungua karatasi, wanataka kufungua bahasha, nyinyi tayari mko mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya universal health coverage ni kuhakikisha ya kwamba uwe na kazi, usiwe na kazi, uwe na mapato, usiwe na mapato, serikali ya Kenya lazima iwe na mpango ya matibabu kwa kila Mkenya, na tunataka kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali atibiwe na asinyimwe matibabu ati kwa sababu hana uwezo. Na hakuna mtu tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ama ploti yake ati anaenda kulipa mambo ya matibabu. Sasa bima ya afya ya kitaifa ambayo inaitwa Taifa Care itashughulikia mambo yetu yote ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Wakati nilisema tutafanya hii kazi, watu wengine hawakuamini, lakini punde si punde watajua ya kwamba we mean business, na hii kazi itasonga mbele na Wakenya hawa watapata matibabu vile tumesema. Tumekubaliana jameni? Mimi nimeambiwa ya kwamba muko na factory ya chai, si ndio? Huyu gavana wenu, seneta wenu, huyu Brighton, mama wetu wa county, walikuja kwangu wakaniambia ya kwamba nyinyi ni wakulima wa chai. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo chai mimi nataka niwaeleze, mwaka huu tulipata mapato kuliko mwaka uliopita. Last year tulipata 180 billion. Mwaka huu mtu wa Tea Board yuko hapa, tumefikisha 210 billion. Na mimi nataka niwahakikishie mambo yenu ya mbolea. Wakulima muko hapa? Wakulima muko? Wacha niwatangazie. This week sasa tumerelease ile vouchers ambayo mtatumia kununua mbolea ya kahawa, kununua mbolea ya chai, kununua mbolea ya ngano, kununua mbolea ya mahindi, kununua mbolea ya miwa. Hiyo kazi yote tumepanga vizuri, na sasa mbolea iko tayari katika stores zetu. Tumefanya procurement, tumemaliza na mifugo milioni 1.5 tayari imefika, na tunataka kuhakikisha kwamba milioni 7 kabla ya February tutakuwa na mbolea ya kutosha ili tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuzalisha mimea ya cash crops, ya kahawa, ya chai, ya miwa, ya ngano na zile zingine zote pamoja na rice, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha Kenya, na vile vile tuwe na mazao ya kuuza katika sehemu ama nchi za nje. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wakulima wa chai, wa Konoin, wa Bomet na wa Kenya. Hiyo factory mumesema, mnatakaje hii factory yenu? Omaktaiano. Eh? Mnataka tujenge? Mnataka tujenge? Eh? Mnataka tujenge? So hiyo factory yenu, si ndio? Si Brighton atasema? Brighton aeleze mambo ya factory. Wapi hiyo Brighton akuja hapa aseme mambo ya factory? Tasimama wapi sasa? Tafuta mahali ya kusema wapi, wapi mahali ya kusimama, atasimama wapi huyu mtu? Eh?